Amen. Bwana awabariki na awatendee mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina ni Pastor Mary Githuka, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa ajili ya ile neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika ni neno zuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Sunday neno ambao ilikuwa kwenye Isaiah 6 mstari wake wa 8, tusomee anko, wa 8, wa 9, ikatuambia kwamba Mungu alikuwa anauliza ni nani atakayetuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili aende akamtolee dhabihu kama vile alivyotolewa na Ibrahim. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika neno imetuambia ya kwamba, Bwana asifiwe, wakati Ibrahimu alipojitoa, haleluya, na akaweza kutenda jinsi Bwana alivyokuwa amemuelezea, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Neno imetuambia kwamba Bwana aliona uaminifu wake na hakika akaweza kumwopea kondoo ambao ni ya kutoa dhabihu. Tusikie Isaiah 6 mstari wa 8. Bwana anatafuta watu wa kufanya kazi.
Isaia 6 Mstari wa 8 inasema hivi. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Amen.
Ndio.
Amen.
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Amen.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye skrini inasema haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Neno inatuambia kwamba wakati ule Bwana aliponena na Isaia, Bwana asifiwe.
Amen.
Isaia alisema yeye ako mahali hapa anahitaji kutumwa na Bwana. Haleluya.
Amina.
Sijui kama tuko mahali hapa tumejitoa, mahali popote Bwana anaweza tutuma tutaenenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tuko ni wakati ambao tumesema ni wakati wa kuombea nchi yetu, ni wakati wa kulilia nchi, na hakika Bwana ataweza kutenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kubali kusema ya kwamba mimi niko hapa. Haleluya.
Yeah.
Bwana ni tayari, mahali popote utanituma hakika nitakwenda. Haleluya. Naona wakati ule Bwana alituma Yona, kwa maana Bwana alihitaji kuokoa ile nchi. Haleluya.
Amen.
Neno huwa inasema ya kwamba wakati ule Yona alikataa kuenenda Tarasisi. Haleluya.
Yeah.
Na kwa maana ni Bwana alikuwa anataka aende Taratisi. Neno inasemanga kwamba afikishe ule ujumbe upande wa Tarasisi. Neno huwa inasema ya kwamba Mungu ali make sure ameenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikimbililia Taratisi akakosa kuenenda Nineve. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hakufika ile Taratisi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mahali pale alikuwa anajaribu kukimbilia, Bwana hakukubali afike. Haleluya. Bwana alihitaji aende Nineve, na hakika alipofika mahali pale, alipoachilia ule ujumbe, maandiko ilituambia kwamba Bwana aliokoa ile nchi. Haleluya.
Amen.
Nasi siku ya leo si wakati wa kusema ni sisi tulichagua, ni kanisa ilituambia.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Niwaambia kwamba maandiko iko kwenye Samueli, wakati ule Israeli walihitaji mfalme, maandiko hiyo inasema ya kwamba Bwana aliwapea kwa maana ni wao walihitaji. Haleluya.
Amina.
Waliambia Samueli, tumekutuma uende uambie Bwana tunahitaji kutawaliwa na mfalme fulani. Haleluya.
Amina.
Naposoma maandiko hiyo inasema ya kwamba Israeli walitamani Sauli kwa ajili ya ule urembo aliyokuwa nayo.
Aha.
Huo maandiko inasema ya kwamba ale modo muthaka akionwo, Mwathani agocwo, alikuwa mrembo na walifutiwa na ule urembo wake.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Alipofutiwa na ule urembo, Sauli hakutenda jinsi Bwana alivyokuwa anataka. Haleluya. Kwa maana ni wao walimuhitaji.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba walipomchukua hakukaa kwa muda. Haleluya. Kwa maana alianza kutenda kinyume, naye Bwana akagairi.
Amen. Aha.
Bwana akaweza kupata mtumishi ambaye aliitwa Daudi, na ni yeye aliyejichagulia.
Aha.
Haleluya. Na wakati ule Bwana alichagua Daudi, maandiko inasema ya kwamba Daudi alifanya kazi ya Bwana.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nasi kwa maana tumechaguliwa na Bwana, tunahitaji kufanyia Bwana kazi.
Aha. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wakati huu mahali popote anatutuma tukubali kuenenda.
Aha.
Haleluya.
Yeah.
Ambia maandiko iliyo kwenye Mambo ya Nyakati Inasema ya kwamba watu walioitwa watakapojinyenyekesha na kumulilia Bwana, hakika Bwana ataokoa nchi yao.
Ndio. Aha.
Haleluya. Ni wakati wa kuomba Bwana kuwe na maelewano kati ya watoto wetu na serikali.
Amina.
Haleluya. Na jinsi askari walivyosimama wakasema wamekataa kuua brother zao na sister zao, na tuambie Bwana na iwe hivyo.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Bwana aondoe chuki kati ya Gen Z na askari, wawe marafiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ana uwezo wa kumaliza huu mgomo na mambo ikaweze kubadilika. Tunahitaji kuona watu wetu biashara zao zikiinuka.
Aha.
Hivyo ni wakati wa kusimama kama kanisa kuweza kulilia Bwana. Tuna wazazi wanalia, tuna wazazi ambao wamewapoteza watoto kupitia hii maandamano. Haleluya. Tuna wazazi ambao wanalia hawajapata watoto wao.
Amina. Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo ni wakati wangu mimi na wewe tuombe, na hakika Bwana atatenda.
Amina. Aha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vijana tulio na wao tuambia kwamba tuingie kwenye maombi, hatutapata tusipoomba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Chochote kilichopatikana na njia ya maombi huwa kinadumu na kinakuwa cha baraka. Haleluya.
Amen.
Hivyo tukubali kujitahidi, tusimame na hakika tutamuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Tupige huyo dada makofi, amehubiri vizuri. Ati tutolee Bwana Thabihu, na Thabihu lote tutakalotoa ikimfutia Bwana, hakika Bwana ataonekana. Haleluya. Tunaona hata Samueli akitoa Thabihu kwa ajili ya ufalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Daudi akitoa Thabihu, anamjengea Bwana madhabahu, anasema ya kwamba atatoa hii mali kwa ajili ya madhabahu. Bwana asifiwe. Daudi anasema natoa hii Thabihu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Na jinsi alivyotenda Bwana akaonekana.
Eh.
Bwana awabariki sana na watendee mema.
Yes.
Tuendelee kuomba na kumuita huyu Bwana, na hakika ni mwaminifu, atasikia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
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 Karibuni tena na tena.